6 million shillings. Hizo 2.6 million shillings hii timu inayo kwa muda wa miezi 6 inayokuja tuwe tumerudisha hiyo pesa. Na mkirudisha hiyo 2.6 mnapata sasa 5.2. Kile tunataka pia tena kuomba vile vikundi vile ambavyo vilipewa pesa na labda vika default kulipa hiyo pesa, tunawaomba tafadhali, hata kama ni kuita harambee, kwa sababu hii pesa ni revolving fund. Kwa sababu kama tungekuwa hiyo milioni 21 yote imerudishwa, saa hii tungekuwa tunapeana 21 million shillings. Lakini kwa vile tumerecover tu 2.6, unaona, ndio kwa sababu tuko tunarudia turudishe kwenu ili iweze kufanya biashara. Zile vikundi zote nataka kusii, zile vikundi zote ambazo zilikuwa hawakufanikiwa kupata leo, wale ambao hawakuweza kupata leo, tuseme msichoke, kwa sababu hawangepea vikundi, kwa sababu pesa zilikuwa kidogo. Hatunge subdivide hiyo pesa tupee kila kikundi shilingi moja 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 moja. Tutakuwa tena na hafla ingine, vile vikundi ambavyo havikupata tuhakikishe kwamba pia hivyo vikundi vinapata ili tuweze kusonga mbele. Na hiyo ndio tunataka tuseme sisi watu wetu tuweze pia kufanya biashara, tuhakikishe kwamba tunakuwa na pesa mfukoni.
Watu kuwainua kutoa penye walikuwa tuwaweke pale pengine. Na hii pesa ni pesa ambayo ni rahisi zaidi kwa sisi wafanyikazi wa serikali. Tunaona kama hii pesa ni pesa ya bure, kwa sababu tukikupatia shilingi 50,000 unakaa nayo miezi 6 ndio uanze kulipa, alafu mnaanza kulipa hii pesa polepole kwa miaka miwili, 24 months.